Kitabu ambacho ninacho mimi ni hiki. Kwa hiyo nikisema ukurasa wa 5, kama utakuwa unacho kama hichi basi sawa. Katika ukurasa wa 5 kuna tarjama mukhtasar, yani kwa ufupi tu, kwa ufupi, anil muallif, kuhusu mtunzi wa kitabu hiki. Ismuhu, jina lake, wal imamu al-hafidh al-alam al-bari. Hizi ni sifa. Ni imamu al-hafidh. Al-hafidh ni katika vyeo au zile rank katika watu wa hadithi. Katika mustalahu alhadithi ukisoma basi kuna ile misamiati ambayo inabidi uifahamu kwanza. Nani hafidh? Nani muhaddith? Kuna tofauti baina muhaddith na alhafidh. Kwa hiyo hii alikuwa ni alhafidh. Alhafidh ndio ranki ya juu kabisa katika muhaddithun, watu wa hadithi. Cheo hichi kinakwenda mara nyingi kwa watu wa hadithi, alhafidh, na sio muhaddith. Muhaddith inakuwa ni cheo cha chini. Mfano Al-Albani rahimahullahu, yeye ni muhaddithu, hakufika cheo cha al-hafidh. Sasa Imam Tirmidhi katika ile top rank ya watu wa hadithi al-hafidh, kwamba yeye alikuwa ni al-hafidh. Iko nyingine zaidi kama ya Mustadrak Imam Hakim. Kisha vile vile al-alam, al-alam ni maana al-allama, alikuwa imamu huyu ni al-allama. Al-bari alikuwa ni mtu ambaye mwenye akili sana kabisa, akili sana, yani tunasema kipaji au brilliant, akili yake ilikuwa kali kabisa. Imam Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawrat ibn Musa ibn Dhihak As-Sulami At-Tirmidhi Ad-Darir. Kwa hili ndio jina lake. Sasa nani anaitwa Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sawra bin Musa bin Dhihak As-Sulami At-Tirmidhi Ad-Darir. Ama hii Ad-Darir hii ni tunasema ni ile hali ambayo alomalizia kabla kufa kwake. Tafsiri hapo chini anasema Ad-Dariru li'annahu qad asabahu al-'ama fi kibarihi. Imam Tirmidhi alipatwa na upofu, alipofua macho fi kibarihi, katika utu uzima wake. Katika utu uzima wake Imam Tirmidhi alipofua macho na alikufa katika umri wa miaka kwenye 70s, 71 72. Kwa hiyo inaitwa ad-Dariru, kwa maana alikufa katika hali ya kwamba yeye ni kipofu. Na At-Tirmidhi nisbatu ila Tirmidhi, hii neno Imam Tirmidhi, At-Tirmidhi imenasibishwa na Tirmidhi bikasri tai, yani kwa maana hii ta inasema Tirmidhi. Tirmidhi wa hiya madinatun qadimatun ala nahri Balkh, ni mji mkongwe wa zamani sana. Mji huu uko pembezoni mwa mto unaitwa Balkh, ambao geographical position kwa sasa mto huu uko kaskazini mwa Iran, shamail Iran. Kaskazini mwa Iran unapatikaniwa mto unaitwa Balkh. Kisema Tirmidhi ni mji ambao uko katika nchi gani? Vile vile tuweze kujua. Mji huu wa Tirmidhi unapatikaniwa katika sehemu ambayo iko kusini ya mbali kabisa ya nchi ya Uzbekistan. Na nchi inaitwa Uzbekistan. Sasa south most, yani ukisikia labda mashariki ya mbali, sasa hiyo iko kusini mbali kabisa ya nchi ya Uzbekistan, ndio inaipatikaniwa huu mji, yani city ya Tirmidhi, na inapakana kabisa na Hairastan ambayo iko katika boda ya Afghanistan. Kwa hiyo ukisikia Tirmidhi ni jina la mji huo, uko katika nchi ya Uzbekistan, ambao maeneo ya mbali kabisa kusini na yapakana katika maeneo ya mpaka wa Afghanistan. Hii ndiyo asili ya Tirmidhi. Kama mfano vile ukisema Bukhari, Bukhari ni mji unaitwa Bukhara, ambao mji huu vile vile uko katika nchi inaitwa Uzbekistan. Mji huu unabarikiwa na maulamaa wengi wa hadithi. Uzbekistan ni nchi ambayo imepakana na nchi kama sita, zote ziko stan tano. Imepakana na Kazakhstan ambayo uko upande wa kaskazini, imepakana na Tajikistan ambayo iko upande wa kusini, imepakana na Afghanistan. Hizi tan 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 tan, ni nchi za Kiislamu hizi.
Imepakana na Turkmenistan iko upande wa magharibi. Kwa hivyo Uzbekistan iko imezungukwa kama na nchi sita ambazo zote stan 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 stan. Sasa hii Uzbekistan ndio chimbuko la miji hii ya Tirmidhi, Bukhara, ambao ndani yake ndio wametoka hao maulama. Mauliduhu, kuzaliwa kwake, amezaliwa ulida sana katika mwaka wa 209 Hijiria. Amezaliwa katika mwaka wa 209 Hijiria Imam Tirmidhi, fi matla'il qarni athalith alhijri, bimaana mwanzo mwanzo, matla yani matla kitu kinachomoza, mwanzo mwanzo ya karne ya tatu. Kama mnavyofahamu kwamba karne ni miaka mingapi? 100. Kwa miaka 100 ikapita, miaka 100 ikapita, miaka 200 sasa inaingia 209 na 10, inaelekea kwenye tatu, inaelekea kwenye karne ya tatu, ndo akazaliwa Imam Tirmidhi katika mwaka huo. Na anasema mwenye kitabu kwamba al-asru adh-dhahabi, zama hizo zilikuwa ni zama za dhahabu. Vipi? Litadwini as-sunnati an-nabawiyyati al-mubaraka, ni ilikuwa ni zama za dhahabu kwa uandishi, tadwini sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mtukufu. Haithu dhaharat fi hadha al-qarni, ni kwamba imedhihiri katika karne hizi kutubu as-sahih, vitabu vile vyote ukisikia Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn nani. Sasa katika karne hizi ndizo zimedhihiri vitabu hivi. Fi biladi, katika miji ambayo ma waraa an-nahri, miji ambayo ilikuwa iko pembezoni mwa mto. Mto gani? Ameweka katika mabano. Kuna mto unaitwa Nahru Jaihun. Nahru Jaihun, mto huu pembezoni mwake sasa kulikuwa ndio kuna ardhul ulama alhadithi almashhuraini Muhammad bin Ismail al-Bukhari na Muslim bin Hajjaj an-Naisaburi. Na River Jaihun wanasema watu wa geography kwamba ni mto mrefu sana, una kiasi cha kilomita 2450, na katika kilomita hizi kilomita 1124 ziko peke yake katika nchi Afghanistan. Kilomita 1000 za mto huo 124 ziko katika nchi hii moja tu ya Afghanistan, na kilomita 1416 mto huu umepita katika mataifa yafuatayo. Umepita katika Tajikistan, Turkmenistan na Uzbekistan, mataifa matatu mto huu umepita. Sasa ile miji ambayo iko pembezoni mwa huu mji ndio pakazaliwa mabwana wakubwa hawa Tirmidhi, Bukhari, ambao ndio nasema ndio waloshika hatamu katika suala la mambo ya hadithi. Kwa hiyo Imam Tirmidhi tufahamu ya kwamba amezaliwa katika maeneo ambayo yamebarikiwa na nani? Yamebarikiwa na wanazuoni wa hadithi. Talabuhu lililmi, kutafuta kwake elimu, yani kusoma kwake. Nasha al-Imam Tirmidhi fi talab al-ilmi, Imam Tirmidhi alikulia katika kusoma. Nasha, alikulia katika kusoma ilmu shar'i, warahala, na akasafiri vile vile ila ulamai, kwa wanazuoni mbalimbali, liyakhudha anhum alilma, kwa lengo kuchukua elimu kutoka kwao. Fakad rahala, Imam Tirmidhi alisafiri ila Khurasan, akaenda mpaka katika eneo hili la Khurasan. Eneo la Khurasan hili ni North East Province ya Iran, tuseme kama ni mkoa wa kaskazini mashariki wa nchi ya Iran, kuna eneo linaitwa Khurasan. Kwa hivyo Imam Tirmidhi alisafiri akaenda mpaka katika eneo hilo, katika mkoa huo wa Khurasan kwa ajili ya kutafuta nini? Elimu. Wal Iraq, na vile vile akasafiri akaenda mpaka katika nchi ya Iraq kwa ajili ya kutafuta elimu. Na mwisho vile vile wal Haramaini, katika maeneo matukufu mawili Makka na Madina. Wabaqiya muddatan tawilatan, na huko al-Haramaini akabakia muda mrefu kuliko katika maeneo mengine, hata tuhsalu ala alilmi, mpaka akapata elimu. Wasara, na akawa ni imaman hafidhan bari'an, akawa sasa ni imam hafidh na vile vile baria. Baria ni Kama ni nyota yake ilikuwa inang'aa, yani alikuwa na kipaji kikubwa kabisa Imam Tirmidhi. Naam, shuyukhuhu, mashekhe zake Imam Tirmidhi, wa huwa tilmidhu, ni mwanafunzi kwa wale waliomsomesha ni hawa sasa. Alikuwa ni mwanafunzi wa Imam al-Muhaddithin al-Imam al-Bukhari, mwanafunzi wa Imam Bukhari. Kwa Imam Bukhari amemsomesha Imam Bukhari amemsomesha Imam Tirmidhi. Na ukiangalia hapa ile geographical position, Bukhara na Tirmidhi ni miji ambayo ilikuwa iko katika nchi moja ya Uzbekistan. Kwa hivyo alikuwa ni mwanafunzi Imam Bukhari, wataathara bihi ashad at-ta'thir wala siyama fi fiqh hadith wa nadhirihi wa naqashihi. Imam Tirmidhi alipokuwa akisoma kwa Imam Bukhari alipata taathira kubwa kabisa, yani mwalimu wake, yani Imam Tirmidhi akawa amepata taathira kwa mwalimu wake hasa hasa katika fikihi ya hadithi, wana nadharihi kwa maana al-aqil al-mumayyiz, yani jinsi akili yake ilivyokuwa, wanaqashi na vipi Imam Bukhari alikuwa kinakish mambo, alipata taathira hii, kuathirika. Na mara nyingi mwanafunzi huwa anaathirika na mwalimu. Mwalimu atakapokuwa basi na mwanafunzi anakuwa hivyo hivyo. Mwalimu akiwa chepechepe mambo yake ovyo ovyo, na wanafunzi hivyo hivyo wanakuwa machepe ovyo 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 kabisa. Lakini mwalimu akiwa yuko serious na elimu, na wanafunzi wanakuwa vile vile serious na elimu. Kwa hivyo akawa Imam Tirmidhi akawa ameathirika sana kwa mwalimu wake Imam Bukhari upande wa fikihi ya hadithi, namna munakasha na jinsi Imam Bukhari alikuwa ana akili zaidi. Wa min abraz mashayikhuhu, neno abraz ni yani wale mashekhe zake wakubwa. Wa min abraz mashayikhihi, na miongoni mwa mashekhe zake wakubwa Imam Tirmidhi ni hawa Qutaybah bin Sa'id, hawa ni katika mashekhe zake wakubwa. Ishaq bin Rahuwayya wa Abu Quraib wa Muslim al-Hajjaj an-Naisaburi, al-Imam Daud as-Sijistani, ghairuhum kathirun. Hawa ndio mashekhe zake wakubwa. Kwa maana amechukua elimu kwa watu thika, watu ambao walikuwa wenye kuaminika. Na hii ni moja katika jambo la msingi, ni kwamba mtu anapotaka kusoma elimu sharii asome kwa watu ambao walikuwa ni reliable, watu wenye kuaminika na watu wenye kukubalika na elimu zao. Muislamu asipoteze kusoma katika watu ambao walikuwa yani kuna watu duniani mashekhe na nani, lakini ukisoma kwao basi unaenda kama nilivyosema, ukienda kwa mwalimu chepe chepe, mambo yake yote ni masahara masahara, basi na wewe utapata elimu hiyo, utatoka pale una masahara masahara, kazi yako kuchekesha chekesha watu. Ukienda ukasoma kwa shekhe, yeye saa zote mizigo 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 mizigo, basi na wewe utatoka na hivyo hivyo. Hata ukienda kuwafundisha watu unaanza basi kuna mizigo mizigo mizigo. Tafuta, soma kwa mtu alokuwa reliable. Na ndio maana Ibn Sirin akasema inna hadha ilmu dinu fanzur amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, tazameni mnachukua elimu kwa nani. Ukienda ukichukua elimu kwa mpiga ramli utakuwa mpiga ramli. Ukienda ukichukua elimu kwa Shia utakuwa Shia. Hakuna swala kwamba mimi unajua nasoma lugha tu pale, lugha tu mambo yake mimi pale naenda kusoma yani bwana kwa balagha, acha bwana. Lakini bwana mbona mganga? Yale mambo ya uganga yake hapana bwana. Ni kwamba ukisoma kwa mganga utakuwa mganga tu. Kwa hiyo Imam Tirmidhi amesoma kwa magogo. Imam Bukhari akasoma kwa Imam Muslim, akasoma kwa Imam Abu Daudi, wa ghairuhum kathiru. Wa kana min abraz sifatuhu, na ikawa miongoni mwa sifa zake kubwa kabisa allati urifu biha, ambazo zikampa umaarufu Imam Tirmidhi ni kama zifuatazo. Kwanza ni quwwatul hifdh. Imam Tirmidhi alikuwa na hifdhi kali kabisa, yani jambo ambalo kwamba anapewa labda kurasa hadithi fulani azihifadhi, na kuhifadhi kwa hadithi, ndugu zangu Waislamu, sio hivi ambavyo mimi na wewe tunasoma. Haya hadithi za 40 na wewe, hadithi ya kwanza an Umar bin Khattab qala qala Rasul sallam innamal a'malu binniyat. Ni kwamba hii hadithi ina sanad.
Ina chain of narrators, ndani yake kuna chain of narrators wanafika ngapi? 15. Hadathana, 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 wale wote unaweka kichwani, kisha mwisho ndio unakuja katika tabaka la masahaba. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Imam Tirmidhi alikuwa na quwwatul hifdhi, yani ile hifdhi yake ana catch mambo makubwa makubwa katika masala ya mambo ya hadithi. Faqad kana hafidhan qari'an aliman amilan, alikuwa ni mtekelezaji yale aliyosoma, na wara'an, alikuwa na ile hali ya uchamungu wa hali ya juu kabisa, hofu. Zahidan, alikuwa ana zuhudi, lakini hii sio zuhudi ya masufi. Zuhudi ya masufi ni ile ambayo ati mambo yote anasa duniani hawanayo. Sufi alimandi, alibiriani, alichapati nini, anasema mambo haya bwana tutakuta kesho akhera. Hiyo sio zuhudi. Avaa nguo za vilaka mpaka kanzu hujui ina rangi gani ya asili kwa vilaka. Vipi? Bwana dunia hii bwana, dunia sijni mu'min bwana. Hiyo sio zuhudi. Kwa hiyo alikuwa yeye zahidan, baka min khashyati llah, alikuwa akilia kwa kumhofu Allah, kwa kumuogopa Allah, hata amia, mpaka akawa kipofu, wabakia dhariran, na akadumu kuwa kipofu sinin, kwa muda mingi wa miaka mingi kabisa. Sanau alulamai alayhi, sifa za wanazuoni mbalimbali ambazo walimsifu Imam Tirmidhi. Qala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi yenyewe ya kwamba qala li Muhammad bin Ismail, aliniambia mimi Muhammad Ismail. Kitajwa Muhammad bin Ismail akusudiwa ni nani? Imam Bukhari. Man tafa'tu bika aktharu mimman tafa'ta bi, yani wewe mimi, Imam Bukhari anamwambia Tirmidhi, sikufaidika kwako wewe zaidi kuliko wewe ulivyofaidika kwangu mimi. Kwa maneno haya anasema nani? Imam Bukhari anamwambia Imam Tirmidhi. Kisha waqala Ibn Kathir, akasema Ibn Kathir, huwa ahadul a'imma hadha ash-sha'nu fi zamanihi, mmoja katika maimamu wa jambo hili, fi zamanihi, katika zama zake. Walahu almusannifat, na musannifati kwa maana musannafati yale matunzi, ametunga vitabu vingi almashhura ambavyo ni mashhur. Qala Ibn Hibban, akasema Ibn Hibban katika fi Thiqat, katika kitabu chake cha Thiqat, kana Abu Isa mimman jamaa wa sannafa wa hafidha wa dhakara. Abu Isa yani Imam Tirmidhi alikuwa ni mtu ambaye wale mimman jamaa, mumana ukisikia jamaa mara nyingi inazungumziwa ni sunan ya Imam Tirmidhi, inazungumzwa katika lugha ya jamaa. Kwa hivyo mtu huyu ndio ile wa Imam wa sunan Imam Tirmidhi, na akatunga vitabu vingine mbalimbali, na alikuwa ni mwenye amehifadhi na mwenye kukumbusha. Waqala al-Hakim, sami'tu Umar bin Allaka yaqul, nimemsikia Umar bin Allaka akisema, mata al-Bukhari, amekufa Imam Bukhari, falam yukhallif bi Khurasan, hakupatikaniwa mrithi ambaye alomfuatia Imam Bukhari katika hii sehemu hii ya Khurasan, mithla Abi Isa, mfano wa Abi Isa. Kwa ina maana Imam Bukhari alipokufa ikawa hakutokezea mtu ambaye amemechisha na Imam Bukhari zaidi ya huyu nani? Imam Tirmidhi, fil ilmi wal hifdhi wal wara' wal zuhd. Waqala adh-Dhahabi, akasema Imam Adh-Dhahabi, Imam Tirmidhi alikuwa al-Hafidh al-Alam wa man al-Allama al-Imam al-Bari' jami'uhu Sunan at-Tirmidhi. Ndio ile nikasema jamaa inakusudiwa Sunan at-Tirmidhi, jami'uhu Sunan at-Tirmidhi. Qada lahu biimamatihi wa hifdhihi wa fiqhihi thiqatun mujamma alayhi. Na wasafahu as-Sam'ani biannahu imamu asrihi bila mudafi'a. Imamu As-Sam'ani amemsifu Imam Tirmidhi kwamba Imam Tirmidhi alikuwa ni imam katika zama zake bila mudafi'a, mumana bila mudafi'a, bila pingamizi. Yani hakukuwa na pingamizi kwamba unajua Imam Tirmidhi alikuwa anapitwa na imamu mwingine, kulikuwa kuna mtu anamchallenge sana bila mudafa. Na mwisho tunamalizia katika biography yake ni muallifatuhu, tunasema vile vitabu alivyovitunga, matunzi yake, akatunga vitu gani. Walahu muallifat, Imam Tirmidhi ana vitabu vingi alivyotunga, adida kwa maana kathira, vingi. Minha, miongoni mwa hivyo ni Aljamiu almashhur bisunani, Aljamiu almashhur bisunani, na walilalu alkabir walilalu alsaghir, vile vile ni vitabu vya nani? Vya Imam Tirmidhi. Na chengine washamailu almuhammadiyya, washamailu almuhammadiyya, ambao ndio hicho huko mkononi mwako, ambao ndio hichi sasa ndio tunakianza kukisoma, ashamailu almuhammadiyya. Wafatuhu, kufa kwake, tufi al-Imam at-Tirmidhi, amekufa Imam Tirmidhi fi thalith min shahri Rajab, katika sanati hiyo. Kwa ufupi ni kwamba amekufa mwaka 279 katika mwezi huo wa Rajab. Wale ambao walikuwa mwanzo wa kitabu hichi tunaona kwamba mauliduhu ulida, alizaliwa mwaka 200 na ngapi? 9, na amekufa mwaka 270 na ngapi? Kwa hiyo ameishi miaka mingapi?